Mimi naitwa Mzee Florian Bubelwa, mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, mstaafu nikiwa aircraft engineer military. Nilinunua eneo hili mwaka 1988 wakati nipo kazini. Eneo hili nimeendelea kuwa nalo, nimepanda miti ambayo nimeiona ishakuwa mikubwa, kwa nalima, kwa naendelea kufanya shughuli zangu kama kawaida. Mwaka 2000 wakati nanunua, tulinunua kwa mjumbe ndio ya mauzo, lakini mwaka 2000 serikali ikaamua kwamba tuuishe haya mauziano, serikali ya mtaa ikahusika kwenye mauziano, ukaniandikia hati. Nimeendelea kufanya shughuli zangu vizuri tu bila shida yoyote. Ajabu, mwaka huu mwezi wa 4 kwa tarehe 1 hivi na akatokea mtu mmoja akawa anafuga mifugo, anaingiza mifugo mle ndani, akata na miti yangu fulani. Nikauliza huyu nani? Akasema hili eneo la kwangu. La kwako? Sawa. Nikaenda kumfuata mwanasheria wangu akaniandikia barua kusudi tukutane tujadiliane kwa amri ya kwanza kwamba shida ni nini, aonyeshe umiliki wake na mimi wa kwangu. Bahati mbaya hiyo hayo mahusiano akayakataa kabisa. Wakati ameyakataa nikagundua kuna mkono mwingine wa nyuma, kuna diwani naye anataka kutumia na mwanya kudhulumu hilo eneo, labda nafikiri nimekufa whatever. Kwa hiyo diwani na kundi lake wakawa wanataka kuingia kutumia mabavu wao, najua mali ya serikali si kitu gani. Kaza mimi na umiliki halali, lakini ikiona hiyo haitoshi, na yule mtu wa kwanza baada ya kukataa mahusiano nimefungua Mahakama Kuu kusudi yeyote anayehisi ana interest na hiyo eneo aje Mahakama Kuu tuonyeshe vielezo vyetu, then Mahakama Kuu itatoa umiliki halali. Na kwa bahati mbaya naomba niishie hapo, kwa sababu jambo likishakuwa mahakamani halipashi kuongelewa zaidi. Kwa hiyo naomba niishie hapo.
Mahakamani, labda kesi imeshaanza kunguruma au ndo kuna wito sasa wa watu kuitwa mahakamani?
Kuna wito sema, bahati mbaya sikujua ujio wenu. Sama si kuna mtu nimempa wapelekee au wahusika, wewe Meko na mheshimiwa diwani naye kuna samasi yake kule takiwa apate, kwa sababu naye ni miongoni mwa wavamizi kwa njia moja au nyingine.
Sasa ni tarehe ngapi sasa ambapo unatarajia kesi ianze kutajwa?
Kwa bahati mbaya hizo document nimezie sikuja nazo, yani nimenivamia, nilikuwa sikujiandaa na kama tukua masuala ya namna hiyo, lakini kesi iko Mahakama Kuu ya Ardhi. Ukienda Florian John Bubelwa inakuonyesha tu. Sasa hivi ni mtandao.
Labda kwenye nchi yetu na hasa kwenye sekta ya ardhi pamekuwepo na changamoto kubwa sana ya uvamizi wa maeneo, hasa watu wakiona eneo hilo limeachwa au wakiona kama halina mwenyewe. Wewe Mzee Bubelwa unatoa rai gani na wito gani kwa Watanzania, lakini pia kwa mamlaka za kiserikali, kwa sababu wanaohusika pia ni viongozi waliopewa dhamana na wananchi ya kuwaongoza?
Swali lako ni zuri sana. Hicho kinachonitesa baada ya kuwa na eneo kubwa na nimelihifadhi kwa ajili ya watoto wangu na wajukuu, kuna viongozi fulani watumia mwanya huo ambaye nimesema diwani moja kwa moja wataka kulivamia hilo eneo, lakini mimi nawaomba viongozi wote kwa dhamana ya rais wetu wamsikize Mheshimiwa Rais, maono yake ni nini? Maono yake sio kudhulumu watu, maono yake ni kuongoza watu kwa sheria na taratibu. Sio upite mlango kwa sababu ni fulani, upite mlango kutaka kudhulumu mtu wa mali yake ambayo ameipata kwa jasho. Mimi nilikuwa aircraft engineer, haya mawingu naona juu hayo. Ukiwa kwenye ndege unaona chini. Na kila siku unapita unaweza ukafa muda wote. Leo hii mtu anadhulumu, anataka atumie mgogo mwingine kudhulumu mali yangu. Hiyo sitakubali.
Eneo lina ukubwa gani?
Na ukubwa wa ekari 100. Ingawaje kwenye hiyo ekari 100 kuna mimi nime na ekari zangu na kuna mwenzangu atakuja kuungana na ekari zake. Lakini jumla watu wataka kuvamia lote kwa ujumla.
Tokea mwaka 1980 na mpaka hivi sasa 2026. Kwa nini hukuweka mradi wowote wa maendeleo ambao ungeweza kutambua kwamba hili eneo tayari lina umiliki?
Kwanza kesi ingekuwa iko mahakamani, ningekutembeza uone mashamba yangu ya mitiki.
Umenielewa? Sio kama sijafanya chochote, kuna mitiki ipo kibao kule, kuna mashamba makubwa yapo naendeleza. Kata ya Zingiziwa hapa hii ni kata ya Zingiziwa. Anatumia nguvu nyingi kuingia shambani kutaka kufanyaje? Wakati hajaweza hata kuniita mimi mwenyewe kwamba Bubelwa njoo tuambie moja mbili tatu. Kama serikali inahitaji eneo, wangeniambia tukafanya makubaliano. Mimi sina shida na maendeleo ya nchi yetu kwa sababu mimi ni mwajiriwa wa serikali mstaafu, kwa hiyo sina shida. Lakini sio anatumia vikundi fulani kutaka kudhulumu. Hiyo sitakubali.